Mimi passion yangu mbali na mambo ya afya ni masala ya elimu. Viwango vya elimu kwetu Lamu bado ziko chini, na mimi nataka kutumia hii fursa nilionayo kuweza kushirikiana na washikadau wa masala ya elimu kuweza kuinua viwango vya elimu kwetu, na si hiyo tu, bali kuhakikisha kwamba vile vile zile gaps ama ile mianya ambayo ipo Lamu in terms of professionals ambao wako pale, tuweze kusaidia vijana wetu waende wakajaze zile nafasi. Nitakupa mfano. Lamu sahihi kuna ile port, na ile port ni port ambayo yatazamiwa itakuwa port kubwa sana, lakini ukiangalia idadi ya marine engineers ambao tuko nao Lamu, bali si Lamu, Coast Province mzima, ni kidogo sana. So itakuja wakati kwamba pale kunahitajika marine engineers, iwe hakuna vijana wetu, kisha sasa tutapiga kelele akitoka mtu kutoka Nairobi ama akitolewa mtu kutoka Nakuru aje ashikilie ile nafasi. Sisi kuwa na bargaining power ni lazima tuimarishe vijana wetu, ni lazima tuwa equip vijana wetu kwa zile visomo ambazo zitahitajika hapo mbeleni, wakati ile Lamu itaweza kufunguka kuweza kuwa na miundo msingi mikubwa mikubwa. So elimu ya tatu ni maji. Ishu ya maji, twashukuru kwa upande wa jitihada za mstahiki gavana, kidogo sehemu zile ambazo zilikuwa zinasumbuka kwa maji zimeweza kufaidika na zimeweza kupungua lile kero kiasi kikubwa, lakini bado tuko na changamoto haswa haswa ule upande wa Lamu East. Mimi katika harakati zangu muda huu mchache nimeweza kufanya mahusiano na baadhi ya mashirika yaliyoko kule Turki ambayo yana deal na masala ya maji, na niko katika ile harakati ya kuweza kuleta wale experts ambao watatumia vifaa maalum vya kisatellite kuweza kuidentify masala ya maji kule tatizo. Wanafanya mapping, wanaweza kukuambia hapa katika hii kisiwa maji mazuri yako mahali fulani kwa kiasi fulani, na yanaweza kutolewa kwa teknolojia aina fulani na gharama yake ni hivi. Yani yaitwa factory setting. Lazima turudi mwanzo to the basics, kuliko ile kila mtu anakuja na mbinu zake ambazo hazijafanyiwa labda utafiti mzuri unaofaa. Kwa hivyo mimi zaidi nataka kuangalia masala hayo matatu. Ikiwa Mungu atatuafikia pia kuimarisha masala ya kilimo, tutatilia nguvu hapo.